Kuvunja mbarika kuhusu kikao na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kutoa hisia kinzani, na wachambuzi wa uongozi wanasema ni hatua nzuri, lakini inahitaji umakini ili kujali maslahi ya Wakenya. Daniel Kihoro na taarifa hiyo kikamilifu.
Baada ya dalili ya mchakato wa mazungumzo ulioongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo baina ya Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, baadhi ya Wakenya wameendelea kuibua hisia mseto wakitaja hatua hii kama kujali maslahi ya wanasiasa.
Tunasema ni wakati wake sasa wa kupumzika, sababu yeye amezungusha inji nyuma mbele, kona kila kona ameizungusha.
Kwenda kuongea waongee, lakini sisi tunajua tunaenda kutucheza akili. Politics ya Kenya tunajua.
Waongee, hatukatai mazungumzo, lakini kile naomba ni Ruto asikubali Raila aingie kwa serikali.
Je, hatua hii ni mwanga kwa suluhu ya matatizo ya Wakenya?
Mambo ya hiyo handshake tunasema ni sawa, kwa sababu Wakenya kweli, kusema ukweli, Raila kitambo atoke aende kwa barabara, Wakenya wameumia sana.
Ya kwamba Raila walienda kuongea na Ruto walijificha, wakaanza Kalonzo, Martha na wengine. Mbona hiyo? Si wangeitana wote waongee pamoja tukiona?
First of all, when you're in competition, there are certain things you don't accept quickly. So we call it waiting to see who will blink first. Kwa hivyo ukitazama yale maongezi rais amekuwa nayo na yale Raila amekuwa nayo ni kama maongezi ya kila mtu anavuta kwake.
Hatua hii ya upinzani kufanya mazungumzo na serikali kuhusu masuala kadhaa yanayotarajiwa kuwa ya umuhimu kwa Mkenya, wadadisi wa uongozi wanasema si mwafaka, kwani upinzani huenda ukawa hafifu.
William Ruto ama rais wa Kenya ako katika ile tunaita katika kimombo special position, kwa sababu yeye amekuwa naibu wa rais na mambo ya handshake anayajua na mambo yaliyofanyika kwake, na kwa hivyo kama kuna mtu anaelewa sana effect ama impact ya handshake ni yeye.
But the unfortunate bit is they would also be concerned or they will be worried if the talks actually come in with different players or different kind of agreements.
Mirengo ya kisiasa inapoendelea kutoa majina ya wanachama wake, Mkenya atasalia kuona matumaini, kuona kama maslahi yake haswa kupunguziwa kwa gharama ya maisha yataangaziwa. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47.